Hello guys, I hope mko fiti. Mi ukweli mi siendelei poa manzee, bado life inaendelea kunisukumia kwa ukuta, sijui kwa nini. And right now hata sisikizana mamangu, babangu tumekosana yeye hii asubuhi. As you can see right now ni kaa saa tuandika saa 7 na tangu asubuhi hata sijakula kitu. Niko hii mtaa Kayole manzee. Just imagine guys, this morning dad nimekosana na dad after tumecollide kidogo and hii story imeanzia tu alikuwa bado anani pressure vile anataka tu nichukue mali yangu. Ananiambia bado niendelee kupressure Shaniza nirudishe mali yangu, pesa yangu, na since that me I'm not willing. Tumekosana tu asubuhi, ameniongelesha vibaya, ametukana, so mi ikabidi tu nimetoka juu sikuwa nataka kubishana na yeye. Sasa nimekuja hii mtaa Kayole guys, as you think you can see huku ni Kayole manzee, na tangu asubuhi sijakakula ka kitu manzee. As you can see guys, mandoko sende poa. Hata mkiona nywele yangu kuna vile inakaa reddish reddish manzee. Ya maisha yangu imekuwa tu ya shida since day one kuja nirudi huku Kenya manzee. Maisha yangu imekuwa tu haibambi hata sasa sijui nitafanyaje guys, because I'm trying to imagine I thought my life would change, but bado mambo inaendelea kuworsen, so I don't know what to do guys. Maybe in the comment section guys, you can just tell me what to do. So guys, my dad got saved last week guys, you think you saw. And sasa badala baba yangu kuinsist pia mimi ni kuwa delivered from the satanic powers. Yeah, ni kama it's like attack. Hata hii story nikamwambia, oh, organize vile Pastor Peter ataonekana kuja niombee. That's like hayuko interested, so nashindwa rada yake ni gani. Mamangu ako interested but babangu it's like anapinga, so nashindwa ni haja. Like hata babangu hataka kuniona kila time anashinda kunipiga mayowe. Mimi hadi nilikuwa nafikiria nifanye vitu zangu, mimi nifanye kwenda huko Mashadhi nikae huko, but juu saa hii sina hustle manzee, saa hii ni kuzurura. Though my mom aliniambia naweza nifungulia kibanda cha kupika chapo, so I'm still waiting, but naona maisha ikiworsen manzee, nitaenda huko Mashadhi nikae kae huko guys, yani huku nikipick up juu manzee life inakuwa ngumu manzee, huko na manzee unaka kitu. So hii story ya kushinda each and every time manzee unashinda kuombaomba manzee, hiyo maisha inanishinda bana. But then the guys, things are going to be the same, so I don't know what to do guys. So guys, mi niko mtaa Embakasi. So guys, so kwa kuna msee yote maybe anaweza kuwa na hustle, naweza niorganize ka hustle manzee, anaweza tu bonga na Mr. PL manzee, mniorganize kwanza. Life manzee imekuwa hard jo manzee, so najaribu kung'ang'ana manzee, so life is not easy the way I thought guys. Yani kuwa nafikiria after kutoka time my life will never be the same, kumbe mambo yangu yanakuwa tofauti manzee. Yani hata Shanice, sasa unalia unasema una kitu, unasema sijui you're not feeling good. Ni sawa, you're not feeling good, but pesa yangu iko wapi? Mali yangu iko wapi? Sasa ina suffer juu yako. Unafikiria tunaweza sikizana? Kila time stress bwana. Unajaribu kufikiria manzee, unajaribu kuzurura ni kama utapata kaso kadogo kenye unaweza pata chakula ya kukula ni shida manzee. Then on Monday yesterday Mr. P Hill anipigia simu kaniambia Shanice, my ex girlfriend, kuna vile feel poa, so nikashindwa ni aje. So then akakuwa najiuliza nikakuwa najiuliza amekuwaje mgonjwa na sijaisikia story ama ni aje. Brighton akaanza kuniuliza maybe kama maybe nimeanza kumshughulikia, nimeanza kushughulikia Shanice juu amekuwa mgonjwa ajielewi ni aje. Mimi nikamwambia hakuna story yote najua ya Shanice, na kama amegonjeka maybe ni ile kugonjeka kawaida, so sikuwa nanifikiria vibaya. So kama ana feel vibaya, pia mimi na wish quick recovery. Me I wish her all the best. The only problem is that wazazi wangu bado my dad bado ananipatia pressure, ananiambia vitu zangu naendelea kuitisha and I'm not willing, so sijui nitafanyaje bana. So guys, bado muendelee kuniombea nipate job.
Juu mimi kukaa idle, mimi kuna vile inanisinya manzee. Kila time niko na stress. Hata guys mkanisi vile nimeisha manzee. Vile nimekaa kuparara manzee. Hii life jo kuna vile inachosha, but I'm very sure that things are going to change no matter what, so long as I just keep on praying. I'm very sure that things are going to change completely. No matter what, no matter what situation I'm going to go through, I will still conquer. That's what I'm hoping. So guys, the other thing guys is about juu hata nisemaje manze, like I'm just confused bana. Huh? Kila time tu maisha ya kamera manze. Kuparara bana. Sasa inakaaje manze? Alafu na wasee wengine wananiambia nakaa like nakaa navutanga bangi manze. Mimi sivutangi bangi by the way. Mimi hadi silewangi hata kidogo manze. Mi ni church boy bana. So wasee na kwa comment section wakiniambia niaje eti nakaa na kakalewa manze. Ni shida imenipararisha hivi manze. But I'm sure that at the end of the day katajipa. I'm very sure of that. So guys, mkumbuke tu kwa maombi manze.